Bwana Yesu asifiwe. Katika sehemu hii ya 10 niliahidi kwamba tutajifunza kuhusu huduma ya malaika na ndicho tutakachojifunza, lakini ningependa kutambulisha pia kwamba kuna mambo ambayo pia nimeendelea kuyatafakari nikaona ni vizuri yakajumuishwa katika moja ya mafundisho. Yaani niseme tu kwa namna nyingine kwamba katika kutafakari, nimekuwa nikifundisha na kutafakari, ninaona kama sijafanya kazi nzuri kufundisha ipasavyo kuhusu hii elimu ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu mwenyewe katika Marko sura ya 7 pale anasema tufananishe ufalme wa Mungu na nini? Yaani ni kwa mfano gani tuuweke, mfano gani tuuweke utakaofanana na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sio nilivyotafakari na kugundua kwamba labda nilipojiuliza kwamba sijafanya labda kazi nzuri kufundisha habari za ufalme wa Mungu, imenitia moyo kuona kwamba kumbe hata Bwana mwenyewe alisema haikuwa rahisi kufundisha. Kwa hiyo katika sehemu ya hii ni sehemu ya 10, ya 11 tutajifunza huduma au utendaji wa Roho Mtakatifu. Sehemu ya 12 tutarudia kujifunza jinsi ufalme wa Mungu unavyofanana sasa, maana tumejifunza tokea mwanzo huko tukijaribu kuweka ufalme wa Mungu unafananaje, lakini kazi ya kuweka ufalme wa Mungu unavyofanana haijaisha. Ndio maana nasema tutarudi tena kujifunza kama alivyofundisha Bwana Yesu mwenyewe katika maeneo kadha wa kadha. Nilijaribu kugusia kidogo nafikiri kwenye utangulizi, lakini haitoshi, ile ilikuwa kidogo mno. Tutajifunza zaidi. Yamkini hata wewe mwenyewe ulihisi kwamba katika ile sehemu labda kungekuwa na nyongeza kidogo. Kwa tutaongezea hapo. Sasa katika kujifunza habari za huduma ya malaika katika ufalme wa Mungu, ni nayo hii sio kazi ndogo, kwa sababu ukiangalia utendaji wa malaika katika Biblia kutokea mwanzo mpaka mwisho, nafikiri unakutana na malaika karibu zaidi ya mara 100. Yani malaika wanaonekana wakitenda kazi zaidi ya mara 100. Hawa malaika, labda niweke tafsiri vizuri zaidi, malaika ni viumbe, ni roho. Ukisoma katika Waebrania sura ya kwanza mstari wa 13 anasema, je, hawa si roho watendao kazi pamoja na watakatifu? Mstari wa 7 anasema, na malaika anasema amewafanya kuwa roho na watumishi wake kuwa miali ya moto. Kwa hiyo je, hawa si watumishi wa Mungu, yani wanaotenda kazi pamoja na watakatifu wake? Kwa hiyo malaika wao kwa asili ni roho. Ni roho. Kwa hiyo kuna asili ya malaika, yani asili ya viumbe wenye muonekano au wenye mashiko yasiyo ya kimwili, yasiyo ya damu na nyama, wanaitwa malaika. Moja kwa moja wana majina yao tofauti tofauti. Hawa wao walikuwa na nafasi yao mbinguni. Kwa hiyo naweza nikisema huko walikuwa kwa ujumla mkubwa walikuwa wapo katika uwepo wa Mungu na najaribu kusema wamegawanyika sasa, yani wamekuja kugawanyika baadaye, kwa sababu baadaye kuna malaika walioasi ambao wao walitoka huko katika uwepo wa Mungu, Wakatamani kutwaa nafasi ambazo hazikuwa za kwao huku duniani. Utaisoma hiyo katika Yuda, mstari wa 6. Yuda iko sura moja tu, mstari wa 6. Anasema, na malaika ambao hawakuitunza nafasi yao ya kwanza, wakayaacha makazi yao wenyewe, amewahifadhi katika vifungo vya milele chini ya giza, katika hukumu ya ile siku kuu ya mwisho. Kwa hiyo hawa malaika waliacha makazi yao, waliacha mashamba yao mbinguni, waliacha viwanja vyao mbinguni, waliacha nyumba zao, mijengo yao kule mbinguni waliiacha. Unajua nikiongea hivi unaweza ukadhani labda ni mzaha. Bwana Yesu alivyokuwa akifundisha katika Yohana sura ya 14 alisema, nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kuna mijengo mingi, kuna makazi mengi. Sasa ule msemo, tafsiri nyingine haikusema kwamba ni nyumbani, yani au majengo tu au nyumba tu, iliongelea makasri. In my father's place there are many mansions, eh? Yani kuna mijumba mikubwa, yani kuna vitu vya kuridhisha vikubwa. Kwa hiyo hapa najaribu kuimagine, yani hawa malaika waliopo kwenye uwepo wa Mungu kusiko kuwa na shida yoyote kabisa. Hakukuwa na shida yoyote huko mbinguni, hakukuwa na uhitaji, hakuna shida yoyote. Nafikiri siwezi hata kumaliza kuimagine hao malaika waliokuwa kwenye uwepo wa Mungu wakati wote, 100% waliacha nafasi zao. Nakwambia walikuwa na viwanja vyao, walikuwa na mashamba yao, walikuwa na mijengo yao huko mbinguni, wakayaacha makazi yao, makazi yao ya asili wakayaacha, wakatamani kuja duniani, wakatamani vitu vilivyoko huku duniani, wakawatamani watu waliokuwepo huku duniani. Kisoma Mwanzo sura ya 6, hao viumbe wa mbinguni, hao wana wa Mungu walitamani wana wa wanadamu, wakaja duniani wakachukua wake ambao ni watoto wa wanadamu, wakazaa nao. Kwa hiyo wakaiacha ile asili yao ya kwanza, wakatwaa asili ya uharibifu, wakawa wameharibika. Na ndio maana hapa nasema walifungwa, wapo katika vifungo vya milele huko katika giza. Katika sehemu ya iliyotangulia, sehemu ya 8, sehemu ya 9, nilijaribu kugusia kidogo nilipokuwa nikiongelea yule mkuu wa ulimwengu huu alivyokwisha kuhukumiwa, hukumu yake ikoje, vifungo vyake vikoje. Kwa hiyo hapa tunazidi kuona wamefungwa hawa huko gizani, lakini bado naendelea kukumbusha kwamba kufungwa kwao gizani haina maana kwamba hawazunguki. Maana Biblia pia inasema shetani anazunguka zunguka akimtafuta kama simba aungurumaye, anazunguka zunguka huku na kule akimtafuta mtu apate kummeza. Unaona? Kwa hiyo usije ukabweteka. Maisha sio tambalale kama ambavyo unaweza kufikiria. Maisha yana ushindani mkubwa sana. Ongeza mstari mmoja hapa, Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 4 anasema, kwa maana kama hakuwaacha malaika waliofanya dhambi, bali aliwatupa kuzimu, akawafunga katika vifungo vya giza na kuwatunza mpaka siku ya hukumu, au mpaka kwenye hukumu.
Mstari wa 4 wa Petro wa pili 2:4, unaweza ukaendelea kusoma zaidi, maana inaendelea hiyo. Alikuwa anasema sembuse sasa mimi na wewe hapa tusipojali sana, tusipojali huu wokovu wa Mungu itakuwaje kwetu? Kwa inabidi uokovu tulionao tujali kwa kutetemeka, kwa maana hao malaika walioasi, nimekupa mawazo kidogo, hebu waza, tafakari, walikuwepo na mijengo yao huko mbinguni. Yaani wakijilinganisha sasa hivi jinsi walivyo kwenye vifungo vya giza na walivyokuwa katika uwepo wa Mungu, yani hawakuwa na uhitaji, hawakuwa na muwako wa tamaa, hawakuwa na chochote wanachokihitaji, maana Mungu aliwajaza, aliwajaziliza, aliwatosheleza. Wakatoka kule. Sasa hivi wakiyakumbuka, kama wakipewa kumbukumbu ya yale mambo ambayo walikuwa wakiyapata katika uwepo wa Mungu, amini usiamini, watakuwa wanatamani sana wangepata vile vitu wanavyovikosa, lakini hawawezi kuvipata tena, walikwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo hiyo ni namna moja ya kuwaelezea hawa malaika. Lakini namna nyingine ni kwa ni viumbe, ni roho. Namna nyingine ni kwamba sasa malaika, asili ya hilo neno malaika ni mwakilishi au kwa jina la kiofisi ni karani, yani mtu ambaye anaagizwa kwenda huku na kule kufanya mambo fulani, ni karani huyo malaika. Kwa malaika ni makarani. Hiyo sasa haiwalimit, haiwahusu wale tu roho ambao walikuwa katika uwepo wa Mungu. Ina maana sasa mimi na wewe pia tumebeba ule ukarani. Katika sehemu ya 9 nilipokuwa nikifundisha jukumu letu sasa la kuhubiri Injili, nilipokuwa nikifundisha habari za kuhubiri Injili, niligusia kwamba sisi tumeagizwa kuja kuihubiri hiyo Injili. Ni sisi, ni mimi na wewe ndio tulioagizwa kuja kuhubiri Injili. Sasa umeona, kwa sasa hivi tunaichukua nafasi ambayo ya uwakilishi, ya ukarani, ya kuwakilisha. Ni kama na sisi tunakuwa malaika kwa wale watu ambao hawajamjua Mungu, hawajapata nafasi ya kumjua Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe pia ni malaika. Mimi ni malaika wako, wewe ni malaika wa mtu mwingine. Kwa hiyo baada ya kusema hayo sasa niongelee huduma ile ya malaika. Sababu malaika wameonekana wakifanya kazi, wakifanya utendaji wa utendaji wao, yani kazi yao tokea mwanzo kabisa wa Biblia. Hawa wenyewe kazi yao ni kutekeleza yale mambo ambayo Bwana Mungu anawataka wayatekeleze. Kwa hiyo ukisoma tokea mwanzo, sasa hapa siwezi kusoma mistari yote hii 100, lakini nataka nikuonyeshe kwamba malaika, yani wewe kama mwana wa ufalme, kuna kitu kimoja, kuna kanuni moja ya mwana wa ufalme ambayo unatakiwa wewe kuikumbuka. Hiyo kanuni ukiikumbuka itakusaidia sana. Nimeendelea kuitaja karibu kila ninapo katika kila kipengele nilichokuwa nikifundisha, kanuni ya kufahamu kwamba wewe ni mwana wa ufalme na kukumbuka wakati wote. Kwa hiyo hapa sasa pia nakumbushia kanuni hii inakuja pia hapa kufahamu kwamba unatenda kazi pamoja na malaika, na pili ukumbuke wakati wote. Kumbuka wakati wote kwamba malaika wako pamoja na wewe, wakitenda kazi pamoja na wewe, wakifanya kazi pamoja na wewe katika kila unachokifanya. Ngoja niende hiyo Waebrania ili tuithibitishe hii, ukumbuke kabisa hao malaika Wanatenda kazi pamoja na wewe wakati wote. Waebrania 1:14 anasema je, au nianzie na 13 ili niweze kukupa muktadha. Anasema je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao, yani hao malaika wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakao urithi wokovu? Kwa hiyo malaika wanatumika pamoja na wewe, wewe uliye urithi wokovu. Kumbuka, yani kwanza fahamu kwamba malaika wanatumika pamoja na wewe. Usije ukajitazama kama kiumbe dhaifu. Kuanzia sasa, yani akili yako uiweke kwa mtazamo kwamba wewe sio kiumbe dhaifu tu, wewe sio mwili tu, maana una jeshi kubwa sana la malaika wanaotenda kazi pamoja na wewe. Kumbuka hivyo, alafu kiri hivyo wakati wote, kiri hivyo wakati wote. Sio tu malaika, bali navutiwa kusema kwamba ni uwepo ule wa Mungu. Sasa Mungu akiwepo mahali, maanake anakuwa na jeshi lake lote. Kuna siku nilikuwa ninaishi nyumba fulani ya kupanga, usiku nilikuwa nimelala, nikaona maono madogo tu nje ya nyumba yangu, nje ya ile nyumba ya kupanga, nikaona gari kubwa kweli kweli limekaa. Kama unayafahamu yale magari ya jeshi yale makubwa mawili yamekaa, moja limekaa upande huu, moja limekaa upande mwingine. Yani mara moja nikatambua kwamba Mungu alikuwa ananionyesha kwamba ninalindwa na nguvu za Mungu, ninalindwa na majeshi ya namna ile ya malaika. Yani Mungu kwake ile sio kitu, sio gharama kwake, yani sio gharama asiyoweza kuitoa, kuikidhi. Mimi nilikuwa nakaa kwenye kajumba kadogo ka kupanga, magari mawili ya malaika nikayaona pale makubwa, wamejaa huko ndani, wanahakikisha kwamba mimi niko salama. Kwa hiyo yani ile kwa mtazamo wangu wa kibinadamu ilinisaidia kufanya nini? Kuwa najua kwamba niko nalindwa na jeshi la malaika. Hao wana nguvu, hao wana idadi, hao wana magari. Magari ya Bwana yapo yananilinda mimi na nyumba yangu, mimi na familia yangu. Ikanitia moyo wa kuendelea kuamini na yani maana kitu anachokitaka Mungu ni kukumbuka wakati wote. Kukumbuka wakati wote. Yani kama una uwezo wa kuwa na ile conscious, ile ufahamu wa wakati wote kwamba nipo na malaika, nipo katika uwepo wa Mungu, nipo na Mungu mwenyewe kabisa, nipo na Mungu mwenyewe kabisa. Maana malaika wao watashirikiana tu, watashirikiana na wewe. Vile vitu ambavyo wewe kimwili, mwili wako hauwezi kuvifanya, watashirikiana na wewe kuviwezesha, kuvifanya. Zile ishara na maajabu na matendo makuu ambayo mwili hauwezi kuyafanya, malaika watashirikiana na wewe, watatenda kazi pamoja na wewe. Na ndiyo tabia au kanuni nyingine ya ufalme wa mbinguni. Ufalme unakutazama wewe, uanze wewe kutenda. Ukichukua hatua moja, jeshi zima la mbinguni linachukua hatua pamoja na wewe. Samahani. Nikitolea mfano wa Musa na Yoshua.
Labda nitoe mfano wa Yoshua. Yoshua alifanya mambo fulani, yani kuna ishara na matendo makuu yalitokea na Yoshua. Alipokuwa amefika katika mto Yordan, ni mto mkubwa ule, walikuwa wanataka kuuvuka ule mto Yordan. Kwa hiyo kabla ya kuuvuka ule mto Yordan, na alitaka kuuvuka kwa muujiza, maana tayari alikuwa anajua kwamba Musa alishavuka katika bahari ya Shamu. Bahari iligawanyika, wakavuka. Na walivukaje? Yaani Mungu hakupasua tu bahari akasema haya vukeni. Alimwambia Musa, nenda wewe mbele, nenda pale mbele, nyosha fimbo yako, piga yale maji, fanya kitu fulani, anzisha kitu fulani, anzisha biashara, anzisha shughuli fulani, anzisha huduma. We nenda, ukitangulia sisi tunakuja, tuko pamoja, niko pamoja nawe wakati wote. Kuna kitu gani ambacho unataka kukianzisha, lakini unatazama udhaifu uliokuwa nao, unatazama kila usichokuwa nacho na kusema kwa sababu sina hiki, sina kile, sina lile, sina uwezo huu, siwezi kufanya hicho kitu. Sasa nimekupa siri ya kanuni ya ufalme wa mbinguni. Haitakuwa rahisi kukitekeleza kwa sababu ya labda una huko kutokuamini kwingi kunako kuzuia kutekeleza kile ambacho unatakiwa kukitekeleza. Haitakuwa rahisi, lakini ukichukua hatua, ukithubutu, ukiwa na uthubutu wa kufanya kitu chochote, upinzani hautaondoka, hautaisha, lakini katika ule upinzani Mungu ataonekana. Zaburi ya 23 anasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Mungu anaandaa meza machoni pa watesi wako. Haandai meza yako kisirisiri huko ukatoka na ukaonekana kwamba umefanikiwa. Lazima wale watesi wako, wale wanaokuzunguka, wale wenye vijicho, wale wenye maneno maneno, wale waone wazi kabisa kwamba hiki kitu kimetokea. Huyu mtu anafanikiwa, huyu mtu anashinda. Hiyo ni kanuni ya ufalme wa mbinguni. Mungu hawezi tu kukuvuta au kukupiga mateke, kukusukuma kama chura anavyosukumwa. Anasubiri wewe sasa uanze kuchukua hatua. Yani manake ni swala la imani, yani unaamini na unachukua hatua. Ukiamini na kukaa tu, malaika hawatashirikiana na wewe, au tuseme hawatafanya bila ya wewe kufanya. Kwa hiyo maana yake tuseme watakusubiri na watasubiri. Watasubiri. Hivyo tumejifunza haraka haraka hiyo kanuni, lakini nataka nikupe mifano mingi ya malaika ambao walikuwa wakitenda kazi nyakati tofauti tofauti, na nitakwenda haraka sana. Nitaangalia labda mstari mmoja, miwili, mitatu katika Agano la Kale, maana iko mingi, yani viko vifungu vingi ambavyo ningependa kuvitaja. Nitavitaja tu mpaka nitakapoona imetosha. Nitaenda kwenye Agano Jipya kuonyesha huduma ya malaika pamoja na sisi wana wa ufalme. Ni habari ya ufalme. Kwa nikianza na Mwanzo sura ya 16 mstari wa 7. Hii Mwanzo sura ya 16 tunamkuta Mshuri, yule mwanamke ambaye alifukuzwa na Hagar, anaitwa Hajiri, alifukuzwa na Sara kutoka nyumbani kwake. Tunamkuta huyo Hajiri. Hajiri alikuwa amefukuzwa yeye na mtoto wake Amefika mahali amejikatia tamaa kabisa. Amejitazama yeye mwenyewe, akatazama mazingira yanayomzunguka, mazingira ambayo yalikuwa ni mazingira pinzani, mazingira katili, ni mazingira yaliyokuwa hasimu kwa maisha ambayo alikuwa anayaona. Kwa hiyo alikuwa anaelekea mahali asikokujua, akiwa amekata tamaa, amegeuka kabisa, anasema heri huyu mtoto. Yaani amegeuka mtoto Haruni, ni Haruni, sio Haruni, samahani, eti Haruni. Sio Haruni, ni mwana wa Abraham, sio Haruni. Ni Ishmael. Za kuchanganya mambo madogo madogo kweli mpaka ya kuchelewesha. Kwa hiyo alivyokuwa akimwangalia Ishmael akasema huyu Ishmael ndio muda wenyewe wa kufa, anakufa sasa hivi, bora nigeuke nisimuone akifa. Akiwa anaongea maneno haya, mstari wa 7 pale sura ya 16 anasema, na malaika wa Bwana akamkuta kando ya kijito cha maji huko jangwani, na kile kijito kilikuwa njiani kuelekea Shuri. Akamwambia Hagar, akamwambia Hajiri, mtumishi wa Sarai, unatoka wapi na unakwenda wapi? Akamwambia, nakimbia uso wa bosi wangu Sarai. Na malaika akamwambia, rudi kwa bosi wako na ujitiishe chini yake, chini ya mkono wake. Na malaika akamwambia, nitazidisha uzao, nitazidisha sana uzao wa mwanao, naye atakuwa mtu mkuu, atakuwa na wana wengi. Kwa hiyo hapo sitaki kuelezea zaidi, na aelezea tu kwamba wakati Hajiri alivyokuwa akifikiria kwa ubaya yale mambo ambayo yalikuwa yanamtokea, malaika alikuwepo hapo, malaika wa Bwana alikuwepo hapo. Na tukumbuke kwamba huyu Hajiri hakuwa na ahadi na Mungu, lakini alikuwa amezaa na Abraham. Mungu ni mwaminifu sana, hakumtupa hata yule mtoto ambaye alizaliwa kimwili tu na Abraham. Mungu alikuwa amempanga Abraham azae mtoto wa ahadi ambaye ni Isaka. Sasa ukienda kwenye mafundisho mengine watakudanganya, watakwambia huyu Ishmael ndio mtoto wa ahadi. Biblia imeandikwa na Wayahudi jamani. Kwa hiyo wewe nenda kasome hata Biblia ya Kiyahudi utakuta ni nani mtoto ambaye alikuwa mtoto wa ahadi wa Mungu. Sio Ishmael, ni Isaka. Lakini hata hivyo Mungu hakumchukia huyu Ishmael. Vile vitu vya mwili vile alimpa, alimzidisha kweli. Alikuwa taifa kubwa lenye nguvu kweli kweli. Alimzidisha, hakumwacha. Alikuwa ni mtu mkuu pia. Kwa malaika walikuwepo pale kumhudumia Hajiri. Mwanzo sura ya 19 mstari wa kwanza. Sasa hii inatoka huko sura ya 18, kwa sababu sura ya 18 malaika walimtokea Abraham. Walimtokea Abraham, walikuwa malaika wawili na Bwana Yesu mwenyewe walimtokea Abraham, wakaongea naye. Abraham akawaandalia chakula, wakala ile ndama. Walivyomaliza kula wakaondoka, wakaelekea mwelekeo wa kwenda Sodoma. Sura ya 19 mstari wa kwanza anasema, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Akasema, bwana zangu karibuni, na wasihi muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, Mkalale mkanawe miguu yenu hata asubuhi, muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Sasa nachotaka kukielezea hapa ni kwamba hawa malaika walikuwa wametumwa kwenda kufanya utafiti. Mimi ni mkaguzi wa mahesabu, kwa ninatuma timu yangu waende wakafanye mahesabu, wakakague, si tu mahesabu, wakakague mambo yanavyoenda maeneo fulani ya ofisi. Kwa hiyo ndivyo alivyofanya Bwana Mungu, aliwatuma waende wakakague, wakachunguze kule Sodoma, waone kama vile zile habari zilizokuwa zimemfikia Mungu kule mbinguni kwamba ni sahihi. Na kweli walipofika pale wakakutana na huyu Lutu. Lutu akawakaribisha nyumbani mwake, wakawa wamekaa nyumbani mwake wanakula, wakapata picha halisi ya nini ambacho kilikuwa kinatokea huko Sodoma na Gomora na miji iliyo karibu na maeneo hayo. Kwa hiyo hao ni malaika walimtembelea kwanza Abraham, wakaja wakamtembelea Lutu. Na walipofika huko Sodoma usiku, walipokuwa wakila ndani mle, watu wa ule mji wakaja wakataka kuwatendea uovu wale malaika, wakafanya fujo kweli kweli. Malaika wakawapiga upofu wale watu, wakamvuta Lutu ndani ya nyumba, wakawaokoa, wakamuokoa yeye na nyumba yake, wakawatoa kwa nguvu. Yani maana sasa hawa Lutu na ndugu zake walitolewa kwa nguvu, walisukumwa, yani walivutwa. Ngoja nikuonyesha. Ni mstari wa ngapi huu? Mstari wa 16 nasema, akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia. Yani Mungu alimhurumia Lutu mpaka akamlazimisha, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Waliwatoa, yani inawezekana waliwarusha huko, maana hawa ni malaika, yani hawa ni supernatural beings, sio natural beings. Walifanya vitu supernatural, walifanya matendo makuu, yani kwa Kiswahili tunaita ni matendo makuu haya. Wakawatoa Lutu na familia yake kutoka katika maangamizi yaliyokuwa yanawajia. Mara ya pili tena Hajiri akafukuzwa na bwana wake, sijui tuseme bwana wake au bosi wake Sarai. Mwanzo sura ya 27, ya 21 mstari wa 17. Alipofukuzwa akiwa anahangaika hangaika huko mwituni, malaika wa Bwana tena akamuita Hajiri kutoka mawinguni huko, akamwambia, nini kinakusumbua Hajiri? Usiogope, kwa kuwa Bwana amesikia sauti ya kijana na mahali alipo. Naye akamwambia, ngoja nikufungulie hapo, nilikuwa nasoma tafsiri ya Kiingereza, nikufungulie hii ya moja kwa moja, 21 mstari wa 7, mstari wa 17, tuanzie mstari wa 18. Anasema, ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu anazidi kumfunulia huyo Hajiri habari za kijana wake. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Kulikuwa hamna maji, kulikuwa jangwani kabisa. Lakini katika macho ya ulimwengu wa roho, jangwa ni la kimwili tu. Huko jangwani kulikuwa na urojorojo na vijito vya maji. Ilipaswa tu Hajiri afumbuliwe macho aone. Akaona, yani huo ni muujiza, huo ni absolute miracle hiyo, absolutely supernatural. Ndio huduma ya malaika hiyo katika maisha yetu. Kwa Kwa hiyo malaika walifanya kazi pia na Abraham. Walimtokea Abraham, soma Mwanzo sura ya 22, sura ya 24. Malaika walimtokea Yakobo, Mwanzo sura ya 28. Yakobo akapambana na yule malaika, akapigana naye, lakini ni kwamba tu malaika alimwachia, kwa sababu malaika hawezi kushindana na mtu wa mwilini. Yani yule asili yake sio asili ya udhaifu, ila tu ni kwamba Mungu alikuwa amempa upendeleo Yakobo, amempa upendeleo tu aonekane kama ameshindana na Mungu, na ndivyo na jina lake ndo likabadilishwa akawa anaitwa Israel, maana mtu aliyeshindana na Mungu na kushinda. Hakuna mtu anaweza kushindana na Mungu na kushinda. Mungu tu alimpatia kibali. Tukienda kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu alimwachilia malaika. Kwanza alianza kumtokea yule malaika, alitokea katika mwali wa moto. Alimtokea Musa katika mwali wa moto, akampa habari za wokovu wa Israeli kutoka katika utumwa, kutoka utumwani kule Misri. Ni Kutoka sura ya 3 mstari wa 2, utasoma mwenyewe. Kutoka sura ya 14 mstari wa 19, yule malaika alikuwa akitembea na watu wote wa Israeli kama mwali wa moto wakati wa usiku na kama wingu wakati wa mchana. Yaani Mungu alipokuwa akitembea na Israeli, akiwatoa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa, alikuwa amewawekea malaika wawatunze, wawahifadhi. Ndio maana pale mwanzo nilisema ni muhimu sana kwako wewe kutambua, kujua kwamba uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe na pamoja na malaika. Kwa sababu kitu ambacho kiliwatokea Israeli hawakutambua hilo. Walikuwa wanaona kabisa wingu, walikuwa wanaona mwali wa moto usiku, walikuwa wanaona wingu mchana, yani wingu la ajabu linawafunika tu wao wenyewe jangwani huko wakitembea, lile wingu linatembea nao, linazuia jua lisiwachome. Walikuwa wanaliona lile, lakini hawakujifunza kwamba kama Mungu anaweza kuwapatia wingu liwafunike, kitu ambacho sio cha asili, akawaangazia mchana, usiku wakawa wanaona tu, yani wakihitaji kuamka kwenda kufanya hivi vitu wanavyotaka kuvifanya usiku, hawakuwa wanahitaji mshumaa au vibatari au koroboi. Wao walikuwa na mwanga usiku unawaangazia na kuwatunza. Waliishi maisha yao yote ya jangwani kule. Mungu anasema kule jangwani, kabla hawajamkasirisha, kule jangwani mlitembea miaka 40, miguu yenu haikuchakaa, haikuwa na makenya. Natamani kwamba unajifunza kitu fulani hapa, kwamba ukiwa na huo ufahamu na hiyo kumbukumbu wakati wote, hata mwili wako unahifadhiwa. Ule uharibifu ambao unatokeaga kwenye mwili, sijui mimi nimekulia kijijini, kule kijijini tulikuwa tunatembea hakuna bila kuvaa viatu. Kwa hiyo ukiwa unatembea bila kuvaa viatu, vumbi linaingia huko kwenye miguu, linasababisha makenya. Makenya kwa Kibena wanaita makegeti, yani mipasuko pasuko ya kwenye miguu. Kwa hiyo kulikuwa na mawe ya kusugulia miguu. Unasugua, ukienda kuoga siku hiyo, maana kuoga kwenyewe unaoga labda baada ya mwezi. Ukienda kuoga unasugua miguu. Ukirudi tu njiani unaonekana kwamba huyu jamaa katoka kuoga, miguu ilikuwa na makenya yale yamesuguliwa, yameondolewa. Yaani ni nyama zilizokwisha kufa huko kwenye miguu. Funza walikuwa wanaingia kwenye miguu, kwenye vidole unastukia hakuna funza huko. Lakini Israeli walitembea jangwani wamevaa ndala miaka yote waliotembea jangwani. Miguu yao haikupata makenya, haikupata funza. Vumbi lile halikuichakaza miguu yao. Nguo zao hazikuchakaa. Yaani wale wazee walikuwa na nguo zao zile zile miaka yote kule jangwani. Lakini Hawakutambua, hawakukumbuka, hawakuwa na kumbukumbu. Hawakujua kwamba huyu Mungu aliyewawezesha kuvuka kule jangwani, mazingira magumu ndio, lakini Mungu alikuwa pamoja nao akiwawezesha kuvuka kule jangwani. Hawakutambua kwamba huyu Mungu aliyewawezesha kuvuka katika mazingira yale magumu ya asili angewawezesha kushinda kila waendako, kwa sababu ni mazingira yale yale. Yale mazingira waliokuwa wanakutana nayo jangwani ndio hayo hayo walikutana nayo walipokuwa wanakutana na maadui zao huko njiani. Walikutana na kiu, walikutana na njaa. Badala ya kumwamini Mungu na kumsifu na kumtukuza, walimlalamikia. Hawakukumbuka. Mungu akawaambia, huyo malaika nitamwambia aende na nyinyi. Sasa malaika anapokwenda na nyinyi na mnakuwa hamjiheshimu, hatowahurumia, mtaangamia, atawapiga. Huyo huyo ambaye nimemwagiza aende na nyinyi awapeleke, atawapiga. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo huwa yanatutokea sisi wana wa ufalme kwa sababu ya kutokukumbuka, kutokufahamu na kutokukumbuka sisi ni kina nani na tunaenenda vipi, tuna nani ambaye yuko pamoja na sisi. Tunafanya vitu ambavyo pengine hatukutakiwa kabisa sio pengine, hatukutakiwa kabisa kuvifanya, tunavifanya. Zile nguvu zilizokuwa zinatulinda, ule uvuli uliokuwa unatufunika unakuwa haupo tena, unaondoka tu. Adui akiona anakatiza tu hapo, anasababisha vyote ambavyo anaweza kuvisababisha. Ni kwa sababu ya kutokutambua kwetu, kutokujua kwetu. Kuna mahali nafikiri imeandikwa kwenye Agano Jipya, natamani kama sitaipata leo, nitakapokuwa naendelea na sehemu inayofuata nitaielezea. Mtume Paulo alikuwa anaeleza, anasema kuna mambo fulani ambayo hatuyafanyi kwa sababu ya malaika. Yaani kwa sababu tupo na malaika wakati wote. Tupo nao wakati wote. Kuna vitu fulani tunajizuia, hatuvifanyi. Kuna maneno fulani tunajizuia, hatuyasemi. Kwa maana sisi ni watakatifu, ni wana wa ufalme. Kuna protokali ya kuongea kama wana wa ufalme. Kuna protokali ya kuenenda kama wana wa ufalme. Hatuwezi kuendaenda tu, hatuwezi kufanya kila kitu ambacho kila mtu anakifanya. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa malaika, tupo katika wingi, yani katika wingi wa mashahidi. Mashahidi wengi wanatushuhudia. Wao wale malaika wema kabisa wanachungulia, wanatazama, wanaona, wanachunguza chunguza, wanashuhudia vitu tunavyokutana navyo. Kwa hiyo kwa maneno yale tunayoyatamka, malaika wale wanafanya sawasawa na maneno yale tunayoyatamka, au hawafanyi, wanajizuia, wanajiepusha na sisi. Tunapokuwa kimwili tunafanya vitu ambavyo ni vya kutuangamiza, ni tofauti na vile vitu ambavyo Mungu amekusudia tuvifanye. Kwa hiyo utajisomea mwenyewe au ukumbuke. Yaani mimi cha muhimu kwangu ni ukumbuke, sio tu ujisomee. Nataka niache kwenda kifungu baada ya kifungu, kwa sababu ukisoma katika Kutoka, huduma ya malaika inaonekana wakati wote. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu, huduma ya malaika inaonekana wakati wote. Hesabu hiyo, Hesabu sura ya 20 mstari wa 16. Ngoja nikusomee hapo moja tu haraka haraka, alafu naendelea kuelezea kwa sababu nataka niende kwa Yoshua. Yoshua alikuwa naye alikutana na malaika. Niende kwa Manoa, Niende kwa Gideoni, niende mpaka nifike huku kwenye Agano Jipya kwa nani? Kwa Kornelio, kwa Paulo. Huduma ya malaika ipo wakati wote, wakati wote, wakati wote. Unaposoma, unapofanya biashara, unaposafiri, unapofanya kazi, kila unachokifanya umezungukwa na mashahidi wanashuhudia ukimwabudu Mungu kwa kile unachokifanya. Ndio maana nimefundisha mfululizo mwingine unasema, je, unajua unachokiabudu? Unajua unachokiabudu. Ibada kwako ni wakati wote. Angalia mfano wa taifa la Israeli, angalia ule mfano wa Torati. Torati sio kitu kibaya kabisa, kwa sababu Torati ilikuwa inawaonyesha watu namna ya kuishi maisha yote kabisa kwa kuzingatia kwamba yupo Mungu hapa pamoja na sisi, yuko pamoja na sisi. Nimekuambia nataka nikuonyeshe Kutoka 20, ni Hesabu Hesabu 20:16 kidogo. Ukianza kuelezea habari za malaika, yani huna hata haja ya kuelezea sana, ya kusoma sana, kwa sababu ni vitu vipo katika hii Hesabu sura ya 20. Musa alikuwa anapambana na hawa ndugu wa Israeli, watu ambao waliwatoa utumwani huko, lakini walikuwa wanamsumbua kweli kweli. Katika mstari wa 16 wanatoa tu ushahidi, ni ushahidi huku mbele, sitaisoma, lakini nielezee tu, yani nielezee tu kama habari. Wewe nenda kasome Biblia nzima. Kuna wakati mwingine sitataja kwa sababu hivi vifungu ni vingi na mimi sichagui vya kutumia, ni vingi mno. Ni kwamba Mungu ameachilia malaika zake waende pamoja na wewe na mimi kila tunakokwenda, kila tunachofanya, tukikubaliana nao, tukisema ninakwenda kukutana na mazingira magumu, nakwenda kufanya mitihani, Roho Mtakatifu yupo, yani Mungu mwenyewe uwepo, yani Mungu mwenyewe yupo pamoja na wewe. Kumbuka basi, ufahamu na ukumbuke. Halafu pili, malaika, yani Mungu yuko na malaika zake, wapo hapo kukusaidia kuzunguka mazingira ya mwili wako, kukusaidia akili zako zishikiliwe na kitu chochote. Usiwe na hofu. Mungu alikuwa anawaambia Israeli, msiwe na hofu, mkiwa na hofu tu mimi siwezi kuwasaidia. Yaani malaika huyo hawezi kufanya kazi katika mazingira ya hofu, hawezi kufanya kazi katika mazingira yasiyo ya haki, yasiyo ya amani. Hafanyi kazi katika mazingira hayo. Utakapotulia katika amani ya Bwana, malaika watashika hatamu. Yani ni kwamba una activate malaika, unawaachilia malaika wafanye. Utakapofanya vitu vya haki, kwa mfano ukifanya kitu cha haki, cha haki ya Mungu, mfano labda nilikuwa wakati fulani nikijenga, nikiwa najenga, kuna watu tu yaani hao wanafikiria ndo wanamiliki kila kitu. Watu wanakuja wanaambia, bwana, hili eneo ni eneo langu, umechukua eneo langu. Naambia, nimechukua eneo lako, basi sawa, kama ni haki yako basi sawa, chukua. Malaika wapo hapo wanaangalia kwamba yule mtu amedhulumu, ananidhulumu yule mtu, anadhulumu haki yangu. Wapo hapo, wako upande wangu, wako tayari kuhakikisha kwamba ile haki inatendeka.
Lakini wewe ukiwa mpendwa tena hautendi haki, haufanyi mambo ya haki, unadhulumu, unasengenya, unatukana, haki inaondoka nyumbani mwako au mahali ulipo, kunakuja wingu jingine la kipepo, kunakuja wingu la kipepo. Wakati Yoshua, niende kwenye Yoshua, nafikiri sitaisoma, nitaacha tu nikuelezee tu, yani nikupigie hadithi maana nitakueleza kila kitu kabla hatujafika. Ni kwa Yoshua. Aha, kwa Yoshua hawajaeleza hapa. Kwa Yoshua nafikiri ni sura ya 3. Siku moja Yoshua alikuwa, nieleze story nzima. Yoshua alipopewa, alipokasimishwa mamlaka ya kuwaongoza Israeli kwenda kuwakabidhi ile nchi ambayo Mungu alikuwa amewaahidia baba zake, Mungu alimwambia kwamba sitokuacha wala sitokupungukia kabisa. Kama nilivyokuwa na Musa mtumishi wangu, ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Mahali popote utakapokwenda, miguu yako itakapokanyaga, nimekupa wewe, ni pa kwako. Kwa kitu cha kwanza ambacho Yoshua alitakiwa kukifanya ni kuamini, na aliamini hivyo. Kitu cha pili ni kukumbuka wakati wote, sio kumkumbusha Mungu, kumbuka yeye mwenyewe na kukiri, kutamka. Kumbuka, tamka yale maneno, utaona maajabu, utaona maajabu ya Mungu. Kwa hiyo Yoshua nafikiri sura ya 3, sitafungua hapo. Yoshua alipokuwa sura ya 3 pale alikuwa amepigana na watu wa Ai nafikiri, au kabla hajapigana na watu wa Ai, na kile kijimji kidogo kinaitwa Ai. Akiwa nimejaribu kufikiria ni kwa nini yule malaika alimtokea Yoshua pale. Sijawahi kujua kwa nini. Ngoja nikuonyeshe hapo Yoshua sura ya 3. Yoshua sura ya 3. Yoshua akiwa sijui alikuwa anafanya nini hapo, nafikiri alikuwa anaenda na shughuli zake tu. Akamuona jemedari wa jeshi la Bwana. Yaani huyo ni malaika. Akamuona amefuta upanga wake, akasimama mbele yake. Yule jemedari Yoshua akamuuliza, wewe uko upande wetu au uko upande wa adui? Yule jemedari akamwambia, sivyo, siko upande wowote. Mimi ni jemedari wa jeshi la Bwana, na mahali uliposimama ni mahali patakatifu, vua viatu vyako. Kwa hiyo Yoshua akaharakisha, akavua viatu vyake, akaanguka kifudifudi hapo. Basi hiyo habari inaishia hivyo. Kwa hiyo bado sijawahi kujua kwa nini yule malaika alimtokea Yoshua pale. Yoshua alifanya kosa gani? Kuna kosa Yoshua alilifanya? Maana baada ya hapo sasa ndo tunaenda tunakutana na Waisraeli walioenda kupambana katika mji wa Ai. Walikuwa wametoka kushinda vita kubwa zaidi ya ile ya kwanza. Walikwenda kupigana na Yeriko. Yeriko ile walipigana malaika, hakupigana watu pale, maana zile kuta zilianguka zenyewe. Lakini wale malaika hawakuwa peke yao, yani walikuwa wanapigana pamoja na jeshi, pamoja na Israeli wakati wote. Hata wakati wa Gideon, Gideon alikwenda kupigana na jeshi kubwa sana, kubwa mno. Hilo jeshi lilikuwa na watu wengi. Mungu akamwambia, punguza watu unakwenda kupigana na hao, punguza watu katika jeshi lako. Sijui ilikuwa elfu ngapi huko. Punguza mpaka wafike watu 300. Sasa watu 300 waende wakapigane na jeshi kubwa au na majeshi ya nchi kadhaa, wakaenda wakapigana nao na wakawashinda. Haikuwa tu ni watu. Wale watu ilikuwa ni kama chachu, kama chumvi ambayo Mungu anaitumia ile kuchachua pishi zima. Yaani anaitumia kama mbegu, anakutumia wewe kama mbegu, kama chambo. Ukienda wanakuja malaika, wanafanya pamoja na wewe. Wanafanya pamoja na wewe. Sasa hii habari ya malaika sidhani kama nitaimaliza. Kwa leo nimegusia tu Agano la Kale hapa. Kwa hiyo niende kwenye kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 2. Sasa kitabu cha Waamuzi kinaonyesha jinsi Bwana alivyokuwa akitenda kazi, yani jinsi malaika walivyokuwa wakitenda kazi pamoja na watu wa Mungu. Nitasoma tu Waamuzi 2:1. Anasema na Waamuzi 2:1. Mradhi kidogo. Waamuzi 2:1 anasema, kisha malaika wa Bwana akakwea juu kutoka Gilgali kwenda Bokimu, akasema, mimi nimewaleta ninyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi niliyowapia baba zenu, nami nilisema mimi milele sitalivunja hilo agano langu nililoagana nanyi. Nanyi msifanye agano lolote na hawa wenyeji wa nchi hii, zipomosheni nchi madhabahu zao, lakini hamkusikia sauti yangu. Je, mfanya haya kwa sababu gani? Kuna umuhimu hapa wa kujua kwamba hao malaika, Mungu mwenyewe anatenda kazi na watu kulingana na maagano ambayo wale watu wanayo pamoja na Mungu. Hili ni agano la kale. Yaani agano manake unafahamu na kukumbuka vile ambavyo tumejifunza pamoja. Tumeongelea habari ya hii huduma ya malaika kwamba wapo, na yani siwezi hata naweza nikatumia hata masaa 4 labda kuelezea. Hapa nimesoma mpaka nimefika tu kitabu cha Waamuzi hapa, sijaenda huko mbele. Nimefika tu kitabu cha Waamuzi hapa. Nikisema niende mpaka mwisho wa Biblia tutatumia masaa hata 4 kuelezea tu huduma ya malaika. Kwa hiyo Mungu kutumia huduma ya malaika anatenda kazi pamoja na wewe. Ukumbuke tu anatenda kazi pamoja na wewe, lakini ni kwa kupitia agano, kwa kupitia yale mambo unayoyaamini, kwa kupitia maneno unayoyatamka, kwa kupitia jinsi unavyoenenda, kwa kupitia kutii, kukumbuka vile vitu ambavyo anakuagiza na kuvizingatia. Malaika watakuwepo, wapo, watafanya pamoja na wewe vile vitu utakavyokuwa unafanya. Kama unafanya huduma, malaika watakuwepo, wapo kuhudumu pamoja na wewe. Kama unalima shambani, malaika wapo kulima pamoja na wewe. Utalima, mavuno, mazao yako yatatunzwa, yatalindwa, yasishambuliwe sijui na wadudu, sijui mvua isinyeshe. Hapana, haitatokea hivyo kwako wewe mwana wa ufalme, haitatokea. Lakini vita yako kubwa itakuwa ni katika kukumbuka na kukiri. Kukumbuka na kukiri, kukumbuka na kukiri, kukumbuka na kukiri. Maana utendaji wa malaika unaendana na imani yako, unakiri kile unachokiamini. Kwa hiyo tengeneza msingi ndani yako wa kuyajaza mambo ya Mungu.
Shuhuda za Mungu. Shuhuda za Mungu ni zipi? Ni hizi pamoja na hizi kwamba malaika alitenda kazi na Yoshua, alitenda kazi na Musa, alitenda kazi na Gideoni, alitenda kazi na Samsoni, alitenda kazi na hivi vitu unavikumbuka. Unakumbuka kwamba hivi vilitokea kwa hawa watu. Kwa hiyo na kwangu mimi najua vipo. Najua malaika wapo, wanatenda kazi pamoja na mimi. Naamini kwa uthabiti wote. Kwa hiyo mwili wangu wenyewe hautachakaa, hautakutana na vitu vichakazavyo mwili. Kama Mungu aliwahifadhi Israeli kule jangwani, ambao wao walikuwa na agano lililo dhaifu kuliko agano la Yesu Kristo, anashindwa, inashindikanaje kuhifadhi mwili wako wewe leo hii ambao una agano lililo kubwa ambalo malaika wanalichunguza chunguza? Tutaona katika Agano Jipya. Kwa hii habari ya kujifunza kuhusiana na huduma ya malaika tutaendelea nayo. Tutajifunza tena, yani tutaendelea na kipengele hiki katika sehemu ya 11. Badala ya kujifunza utendaji wa Roho Mtakatifu, tutarudia tena kidogo kujifunza hii huduma ya malaika. Sio kidogo, yani tutatumia tena muda mwingine. Kwa nitajitahidi kufupisha sasa. Lakini ninachoking'ang'ania kwako ni vitu virahisi tu, yani ni kanuni rahisi tu, mwana wa ufalme. Fahamu, kumbuka, kiri. Fahamu kwamba unaenenda, upo pamoja na malaika, wapo kutenda kazi pamoja na wewe, wapo kusaidiana na wewe, kushirikiana na wewe. Yaani kama unashirikiana na mwana maombi mwenzio, basi unashirikiana pia na mashahidi wengi, malaika wapo, mnaomba pamoja nao. Hauko peke yako, hauko mwenyewe, hauko mpweke. Kumbuka hivyo, halafu kiri, kiri hivyo. Uwe na ufahamu huo wakati wote ukiwa unaenenda. Hayo mambo yatadhihirika katika damu na nyama. Utaona miujiza, utaona ishara na matendo makuu na maajabu yakitokea. Sasa havitakuwa tena vitu vya ajabu, vitakuwa vitu vya kawaida kwako. Ila ndo hivyo, itabidi uingie gharama ya kuwa makini lugha unazozitamka, hata watu unaoshirikiana nao, kushirikiana nao tu, maana Mungu hashirikiani na sanamu. Imeandikwa katika Wakorinto, anasema huwezi kukinywa kikombe cha Mungu na kukinywa kikombe cha shetani. Kwa hiyo Mungu atakuelekeza, atakuongoza watu wa kushirikiana nao. Basi ushika, uwe makini watu unaoshirikiana nao. Hauko mwenyewe. Kumbuka kwamba wewe sio wa kwako tu, yani unajiamlia vile unavyoona wewe sawa. Hata kama vile unavyoona sawa hivi inaonekana kama ni vizuri, inawezekana sio kweli, sio vizuri. Kizuri tu ni kile ambacho Mungu anakuelekeza kukifanya. Akikuelekeza kuacha kitu fulani, acha. Akikuelekeza kuachana na mahusiano fulani, achana nayo. Utakuwa unajiwekea nafasi ya kuyaona matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako siku hadi siku. Kila siku utayaona matendo makuu. Yaani wewe matendo makuu yatakuwa sio matendo ya kusimulia, maana ni kila siku asubuhi mpaka asubuhi unayashuhudia hayo matendo makuu. Watu watakuwa wakikutazama kama vile taifa la Israeli lilivyokuwa. Kutakuwa na uvuli ambao unatembea nao popote pale utakapoenda. Lakini kuna kagharama ako kakuzingatia maagizo ya Mungu na maelekezo ya Mungu. Na sio kagumu, ni rahisi tu. Wewe si ni mwana wa mfalme, mwana wa ufalme.
Utashindwaje sasa? Huwezi kushindwa. Basi tuishie hapa kwa leo katika sehemu hii, tuishie hapa sehemu hii ya 10. Tutaendelea hii fundisho juu ya malaika hili, huduma ya malaika tutaendelea nalo. Nataka tulione kwa mtazamo wa Agano Jipya, hata Yesu Kristo. Nadhani nishafundisha hii habari ya huduma ya malaika. Nahisi kama nishafundisha huko nyuma, lakini ni vizuri tukajifunza tena, tukakumbushana, kwa sababu huduma ya malaika ni part and parcel ya ufalme, ya kile Mungu alichokileta pamoja, yani pamoja na ufalme, ni injili ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ni vizuri tukajifunza. Tunapojifunza ufalme wa Mungu, tunajifunza habari hizi za huduma ya malaika. Tukumbuke, tuamini au tufahamu, tuamini, tukumbuke wakati wote na tukiri. Ninajilaumu kitu kimoja, labda nifunge na neno hili kwamba ninajilaumu kitu kimoja, kutoomba. Yani pengine wewe kama mwana wa ufalme ungejenga tabia fulani kwamba kila unapokutana labda na mtu mnaomba, kila unapofika mahali fulani unaomba, kila unapoanza, kabla hujaanza kufanya kitu fulani unaomba. Sema, Baba, ninakabidhi hiki kitu katika uwepo wako, nafahamu wewe uko pamoja na mimi mahali hapa, na jeshi lako kubwa na mashahidi wako wengi wako pamoja na mimi hapa. Ninapoondoka sasa hivi nipo pamoja, naenda na wewe, naenda labda kuvuka barabara huko, naenda na wewe. Unaweza ukavuka barabara ukasikia mpaka kizunguzungu, watu wanafanya mambo yao huko barabarani. Ninapopanda gari, napotoka nyumbani au napotoka ofisini, na badala ya kurupuka tu natulia dakika moja, nasema, Baba, naondoka sasa, upo pamoja nami, uwepo wako upo pamoja nami, malaika zako wako natambua, nakumbuka na najua wako kunilinda na kunihifadhi, nisidhurike, nisiguswe, uvuli wako unanifunika, sitokitoki tu, yani siendiendi tu. Hicho ni kitu ambacho mimi nimefeli kabisa kukifanya, lakini naona ni kitu kizuri. Ukikutana na mtu sijui hamjawahi kukutana siku nyingi, mmekaa naye au umeenda kumtembelea ndugu yako, unasema naomba tuombe kidogo, naomba tukae tuombe, nimefika hapa nyumbani kwako, naomba tumshukuru Mungu kwa kuwa nimefika salama. Unatamka yale maneno yale ambayo yanakuunganisha, sio yanakuunganisha, yani unakumbuka, yanakukumbusha kwamba hapa nilipo mambo tutakayoyaongea lazima kuwe na umakini, kwa sababu wapo malaika, yupo Mungu mwenyewe, niko naye mimi Mungu. Nisijisahau mimi, haiwezekani nikajisahau, ninajikumbuka mimi ni nani. Ukiomba hivyo, hata yale maongezi yenu yatakavyoenda yatakuwa hivyo. Ukifika mahali ugenini umekaribishwa, unasema naomba tumshukuru Mungu tumefika hapa salama. Tushukuru na tuombe Mungu atuongoze katika hili tunalolifanya. Unapoanza mkutano, omba. Sijui omba, sijui au tamka hilo neno. Tamka kile unachokiamini. Communicate your faith. Biblia inasema the communication of your faith is made effectual by the acknowledging of every good thing that is in you in Christ Jesus. Ni kitabu cha Filemoni, eh? Biblia kwa Kiingereza wanasema Philemon. Filemoni, kitabu cha Filemoni. Hiyo ni sura moja tu, Filemoni 1:6. Communicate your faith wherever you go, wherever you go, I mean, whatever situation. Mimi nafundisha, naenda kukaa na mtu namfundisha, nikikaa pale nikumbuke kusema, Father, I'm here. I'm with this person. I know you're here with me. It is not just me here. I am with you.
And the whole hosts of heaven is with me. Nipo pamoja na uwepo mkuu wa mbinguni hapa. Najua hilo, natambua hilo, nakiri hilo, ninatamka hilo. Ndio kanuni ya kutuongoza mahali hapa tulipo. Amen. Sasa sehemu ijayo nitajitahidi basi kuchukua maeneo machache yatakayokutia moyo, yatakayokuchochea, yatakayo kuexcite tunavyojifunza huduma hii ya malaika. Nikutie wivu, yani uone jinsi Mungu alivyo mzuri, jinsi uzuri wa Mungu. Yani ni vitu vinavyotia wivu. Basi nikuache na neno hilo nikikuandaa kwa ajili ya kujifunza zaidi tutakapoendelea katika sehemu ya 10, ya 11. Mungu akubariki sana. Mungu anakupenda. Kumbuka, kiri. Kumbuka, tambua, kumbuka, kiri. Amen.